Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunatoa shukrani zetu kwako. Tunaabudu jina lako Bwana. Tunajua wewe ndiwe Mungu wetu, na ni furaha yetu kuabudu jina lako Bwana na kuliheshimu na kuhimidi jina lako kila wakati. Ninaomba Bwana uweze kushuka miongoni mwetu siku ya leo, uweze kuwa pamoja nasi, uweze kushiriki pamoja nasi Bwana, kwa sababu ibada inakuwa na maana wakati unakuwa miongoni mwa watu. Na umesema katika neno ya kwamba wawili ama watatu wakikusanyika kwa sababu ya jina lako, utakuwa miongoni mwao. Basi ninaomba ya kwamba Bwana uweze kuwa miongoni mwetu. Ikiwa kuna jambo tumefanya ambalo linaweza kuchukiza Roho Mtakatifu, ninaomba utusamehe Bwana kila mmoja wetu, na utakase mioyo yetu na kuondoa hatua zote Bwana, ili uweze kushuka miongoni mwetu na kuweza kushiriki nasi, kuweza kutupatia ufunuo, kuweza kuhimiza kila mmoja wetu na kuhuisha moyo wa kila mmoja wetu Bwana, na kuondoa shida ambazo Bwana zinatukumba sasa hivi. Ninaomba ya kwamba uweze kuwa na hatamu na Mungu wetu, mapenzi yako yaweze kufanyika miongoni mwetu. Mahitaji mbalimbali yaliyo miongoni mwetu na yafahamu. Basi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kila mmoja utamsaidia kadiri ya mahitaji yake. Na ule msaada tunahitaji zaidi ya yote ni msaada wa kiroho. Ninaomba utujalie msaada wa kiroho, kwa sababu ulisema tutafuta ufalme kwanza na haya mengine utatuongeza. Na tunajua ufalme ni wakati neno linafanywa roho na uzima ndani yetu. Basi tujalie Bwana, wale ambao ni wagonjwa unyoshe mkono ili uweze kuwaponya. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Ninaomba ya kwamba uweze kuwa na hatamu juu ya maisha yetu, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Ningetaka tufungue, wakati tumesimama hivi, tufungue Biblia zetu katika Wafilipi mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili ndipo ningetaka tufungue tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Wafilipi 2:1 mpaka 11. Inasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alionekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi. Asubuhi ya leo ningetaka kuongea juu ya njia ya kuelekea imani kamilifu. Njia ya kuelekea imani kamilifu. Ndio sababu tumesoma haya maandiko katika Wafilipi, na hasa nilikuwa nalenga sana mahali ambapo panaonesha kule kunyenyekea, vile ambavyo Kristo alinyenyekea.
mpaka akafa msalabani. Yeye alikuwa ni Mungu katika mwili, lakini alijivua utukufu wake, akaondokea utukufu wake ili aweze kuja hapa duniani ahudumie mwanadamu na aweze kuangikwa pale msalabani. Na Biblia inasema ya kwamba nia hiyo aliyokuwa nayo Bwana Yesu Kristo ya kunyenyekea vile iweze kuwa ndiyo nia ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo hapo ndio nataka tuangalie sana nikiongea juu ya njia ya kuelekea imani kamilifu. Na tunajua ili tuweze kuwa na imani kamilifu ni lazima Kristo aweze kuwa na mamlaka ndani yetu, kile ambacho kinaitwa kwa Kiingereza preeminences. Hiyo ni kusema Kristo akiwa na mamlaka juu ya mwaminio, ya kwamba hutawaliwi na nia ya mwanadamu, unatawaliwa na nia ya Yesu Kristo. Kristo akiwa na mamlaka juu ya kila mwaminio, ili tuweze kuona kazi za Mungu, kwa sababu hapa tunaongea juu ya kuelekea imani kamilifu, na ili tuweze kuona imani kamilifu ikifanya kazi, hapo ndipo tunasema ya kwamba ni lazima Kristo aweze kuwa na hatamu juu ya kila mmoja wetu, aweze kuwa na utangulizi, aweze kuwa na mamlaka, mahali ambapo hatuongozwi na nia ya mwili, lakini tunaongozwa na nia ya Yesu Kristo. Na tukumbuke vile maandiko yanasema katika Yohana 5 na mstari wa 19. Yesu akiwa hapa duniani alisema, sifanyi chochote, mwana hafanyi chochote ila kwanza aone Baba akifanya, na yale ambayo Baba anafanya hayo ndiyo mwana anafanya pia. Na nabii wakati aliambiwa toa kalamu yako na uandike, akasema ya kwamba uwiano huu ambao ulikuwa baina ya Kristo akiwa mwanadamu na Mungu Baba wakati wa mwisho uwiano ule ama ule umoja utakuweko baina ya Kristo na kanisa lake, ya kwamba hufanyi tu jambo kwa sababu ya hamu ya kibinadamu ama umeshinikizwa na mtu, lakini unafanya jambo hilo kwa sababu ni uongozi wa moja kwa moja wa nia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni kielelezo kwa kila mwaminio, vile ambavyo tunatakiwa kuenenda katika haya maisha ili hata na maisha yetu yaweze kumpendeza Mungu. Kwa sababu kuna jambo moja tunajua, ile asili ya kwanza ya binadamu, ile asili ya kwanza, the first nature, haiwezi kuambatana na Mungu hata iwe nini, kwa sababu asili ya kwanza ambayo tulizaliwa kwayo inapingana na mapenzi ya Mungu, inapingana na Roho Mtakatifu. Huwezi kumpendeza Mungu katika hiyo asili ya kwanza. Ndio sababu unaona nabii anasema akiongea juu ya vile Nikodemo alikutana na Yesu, wakati anaongea maneno hayo anasema fundisho la kwanza katika ufalme ni kwamba lazima uzaliwe mara nyingine. Mtu asipozaliwa mara nyingine, yule mtu wa ndani hawezi kuambatana na Roho wa Mungu. Ule utu wake wa kwanza unapingana na Roho wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Na hiyo ndiyo sababu fundisho la kwanza katika ufalme ni kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Ndio maana huwa tunasema mara nyingi sana watu wangetaka kulaumu wengine na kusema yule ndiye shida yangu, niko na shida kwa sababu ya huyu ama yule. Na sisemi ya kwamba hakuna watu wanatuudhi. Kuna watu wanatuudhi kusema kweli, lakini shida kubwa sana ya mtu ni yeye mwenyewe, ni ile nature ama ule utu wake wa kwanza. Ndio sababu unasikia nabii akisema miaka mingi baada ya kuokolewa, anasema huyu si yule William Branham wa zamani, yule alikufa, sasa huyu ni mwingine ambaye anaishi. Na hiyo anasema hivyo baada ya kuwa amezaliwa mara ya pili na ameendelea miaka akiwa ndani ya Kristo. Na hata wakati wa foleni za maombi alikuwa anasema hapa ndipo sasa itabidi, baada ya kuwa amehubiri, sasa ni wakati wa malaika wa Bwana aweze kuona shida za watu na kuhudumia. Anasema hapa sasa ndipo nina changamoto, kwa sababu ili sasa Kristo aonekane lazima nimuondoe William Branham kwenye njia. Naona? Na anasema ya kwamba kipawa ni uwezo wa kuondoka njiani ili Mungu achukue ile nafasi aweze kuhudumu. Na sasa wakati anaondoka kwenye njia, basi malaika wa Bwana anashuka, anaanza kuangalia shida za watu, anaanza kuhudumia watu, anaanza kuona siri za mioyo ya watu, kwa sababu nabii amewekwa kando. Kristo anapata mamlaka, na hivyo ndivyo anataka katika maisha ya kila mmoja wetu. Angetaka apate mamlaka ili aweze kutenda kazi zake. Mtu akiwa katika ile hali ya kwanza, hawezi kumpendeza Mungu. Ndio sababu unaona kwa mfano Yakobo na ndugu yake Yohana, wale ambao ni mitume wa Yesu Kristo, kuna siku moja walimwambia Yesu hivi wakati alikuwa nao hapa duniani, na wakati huo hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Wakamwambia Yesu, Bwana, acha tuagize moto kutoka mbinguni tuangamize hawa watu ambao wanakataa ujumbe. Wangetaka waangamize watu, hawana subira na wale watu ambao wanakataa kuamini, wangetaka walete hukumu juu ya hawa watu. Na Yesu akawakemea akawaambia, hamjui roho yenu, kwa sababu mwana wa Adamu hajaja kuangamiza watu, amekuja kuokoa. Lakini hawa wangetaka waangamize wale watu ambao wanakataa kusikia neno. Sasa nadhani tunaona ya kwamba kile ambacho kinasumbua mtu ni yule utu wake wa kwanza. Tukiweza kushinda utu huo, hutakuwa na mazoea ya kusema niko na shida kwa sababu ya huyu ndugu ama huyu dada. Unaona? Kwa mfano, muaminiwa anaweza kuambia jambo na uone limekuudhi, lakini unafaa uangalie nia yake ilikuwa ni nini. Anaweza kuwa nia yake ilikuwa ni sawa, ni sahihi, lakini labda yale vile maneno yamekuja kwako labda si vile ungetarajia, lakini unaangalia nia yake. Na ukiangalia nia yake utamuelewa. Badala ya kuchukizwa na hilo jambo utamuelewa vizuri zaidi. Na ikiwa mtu ni mtu wa kuudhika kila wakati ambapo anasikia jambo, usiseme shida ni wale wengine. Inaonekana ndani yako kuna kitu ambacho kinachukizwa haraka sana. Huwezi kusema hiyo ni shida ya yule ndugu ama yule dada. Hilo ni jambo lililo ndani yako ambalo unahitaji kulishinda na kuliweka chini ya miguu yako. Haya ndiyo majitu yaliyo katika nchi ya ahadi ambayo yanazuia Mungu kufanya mambo makuu, kwa sababu watu hawajakuwa na uwezo juu ya mwili, watu hawajakuwa na nidhamu ya kutosha ili karama za Mungu zile kuu zianze kufanya kazi miongoni mwao. Ndio sababu unaona nabii kwa mfano, kuna siku alipatiwa mtihani na Mungu na akaambiwa kesho wamekuwekea mtego. Asijue mtego huu utakuja kwa njia gani. Lakini kesho yake akiwa katika ibada, kijana wa kike na wa kiume wakaingia pale, wakaanza kuendesha mambo machafu ndani ya ibada. Nabii akawaambia mara tatu wakomesha hilo jambo, wakampuuza. Akasimamisha mahubiri, na wakati amesimama hivi anasikia Roho Mtakatifu akimwambia, ukisema ni kansa wanapatwa na kansa saa hizi, ukisema upofu watapatwa na upofu. Lakini akanyamaza, akasema nimwasamehe, kwa sababu ule ndio ulikuwa ule mtego ambao alikuwa ameambiwa jana atakutana na mtego kesho yake. Na baadaye wakati amesema hivyo, neema ya Mungu ikashuka, ikafanya watu watokee kwenye madhabahu wakaenda kuokoka, akiwemo yule kijana, wale vijana wawili wakaenda kuokoka pale. Baadaye Roho Mtakatifu akaja akamwambia, ulisema kile kinafaa, you said the right thing. Kwa sababu alikuwa na nguvu, na kama angetumia nguvu hizo kuangamiza, angekuwa ameanguka mtihani. Hivyo ndivyo Elisha alifanya wakati aliangamiza wale watoto akiwa na nguvu ya Mungu. Na Musa naye alijiinua na nguvu ya Mungu akapiga mwamba ukatoa maji, lakini hilo jambo halikumpendeza Mungu. Na ingawa Musa alimsihi Mungu aweze kuingia katika nchi ya ahadi, Mungu alisema, kwa sababu ulijitukuza na hukunitukuza mimi na nguvu zangu, ingawa unatazamia sana kuingia pale, hutaingia, utaenda nyumbani. Lakini sasa Yoshua ni yeye atawaongoza waweze kuingia mahali pale. Kwa hivyo Mungu anataka watu waweze kuwa na nidhamu ili kazi kuu zaidi za Mungu zionekane, ziendelee kuonekana miongoni mwa waaminio. Lakini ile asili ya kwanza ikiwa pale, hawezi kubali jambo kama hilo lifanyike, kwa sababu binadamu kwa asili yake ni mtu wa maonyesho. Man is a showman, ni mtu wa maonyesho. Akiwa na kitu cha kipekee angetaka kufanya maonyesho watu wote waweze kuona. Na hiyo ndio sababu unasikia anaongea juu ya mvuto wa tatu na kusema hivi, mvuto wa tatu hautakuwa ni maonyesho ya hadhara kama ilivyokuwa na mvuto wa kwanza na wa pili. Haitakuwa ni jambo la kuonekana kule kwa umma, ni kitu ambacho kitafanyika miongoni mwa wateule. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinahitaji mtu ambaye mpaka amekomaa. Mtu yule ambaye anatumika pale ni mtu amekomaa na haongozwi na mwili kwa njia yoyote. Ningetaka Nisome hapa katika Warumi 8. Ningetaka nisome Warumi 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Dakika moja. Warumi 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7 inasema hivi, ili uweze kuona mtu akiwa ndani ya mwili hawezi kumpendeza Mungu. Mstari wa 3 unasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyakiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unaona vile Biblia inasema ile nia ya mwili haiwezi kumpendeza Mungu. Kama mtu anaongozwa na ile asili ya kwanza, hawezi kumpendeza Mungu. Ndio maana Yesu aliongea juu ya kuzaliwa mara ya pili, kuweza kuondoa ile asili ya kwanza. Unaona jambo hilo? Wakati nabii hakuwa ameokoka, alikuwa ni mtu ambaye amejaa hasira. Alijaribu kuua vijana watano wakati mmoja kwa sababu ya kumdhulumu. Alijaribu kuua afisa wa polisi wakati mwingine kwa sababu yule afisa wa polisi aliua mbwa wake ndugu Branham. Mbwa hana nafsi, na angetaka auwe mtu ambaye ana nafsi, kwa vile yule mtu ameua mbwa wa ndugu Branham ambaye hana nafsi. Yaani hasira inakuwa nyingi mpaka reasoning inakosekana pale. Ungetaka kuua mtu ameua mbwa wako, na huyu ni mwanadamu ana nafsi, na mnyama hana nafsi, thamani yake iko chini sana. Alikuwa katika ile asili ya kwanza. Lakini wakati aliokolewa na akazaliwa mara nyingine, kuna siku moja alikuwa juu ya nyumba, nadhani alikuwa anaweka nyaya za umeme, na mwanamke mmoja akasimama pale kuanza kumtukana. Na alimtukana sana, na anamtukana pamoja na mamake. Na nabii anasema kwanza hilo jambo la kunitukana na mama mzazi ndilo lilikuwa mbaya zaidi. Lakini badala ya kuwa na kinyongo na yule mwanamke, alisema nitaombea na nafsi yako. Kasema kama ni mwaka jana wakati kama huu, kama ungefanya hivyo kabla ya kuokolewa, ningekuvamia. Yaani angempiga vita. Lakini sasa badala yake anasema ya kwamba atamuombea, kwa sababu kuna mabadiliko yameingia katika maisha yake. Kuna mambo mengi sana mtu huwa anaangalia na yanamweka kinyongo kwa sababu hajabadilishwa kutoka ndani. Mtu akibadilishwa kutoka ndani, mambo mengi sana ambayo unaona ni kinyume ama yanakupatia kinyongo, utaona ni wewe umekuwa ukiangalia kwa njia isiyofaa. Labda ni ndugu, utamuona amekuwa ndugu mzuri sana, wewe ndiwe umekuwa na shida kwa sababu umegeuzwa kutoka ndani. Na hilo ndilo tunahitaji. Na hapa lazima kila mtu ageuzwe. Hakuna mtu anaweza kugeuzwa na akigeuzwa wengine waseme tuko sawa na wako na asili ya kwanza. Lazima kila mmoja ageuzwe kutoka ndani kama mtu binafsi. Tunahitaji yale mabadiliko yaweze kutekelezwa kutoka ndani, kila mmoja wetu kama mtu binafsi. Na hapa nabii anahubiri ujumbe ambao unaitwa njiwa na mwanakondoo, the dove and the lamb. Anasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa pale Yordani na Roho Mtakatifu anakuja kama hua, ni kwa sababu Yesu Kristo kama mwanadamu ni mwanakondoo na hua ni Roho Mtakatifu, na hangeweza kutua juu ya asili ya aina nyingine isipokuwa ya mwanakondoo, kwa sababu anasema asili ya mwanakondoo na ya njiwa ni sawa. Mnyama mnyenyekevu sana hapa duniani anasema ni mwanakondoo, na yule mnyenyekevu sana kule angani ni njiwa. Asili hizo mbili ni hizo zinaweza kuambatana. Anasema kama Yesu angekuwa mbwa mwitu kwa mfano, basi Roho Mtakatifu asingeshuka pale.
Asingeshuka mahali pale. Na hivyo ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu anakuja kwetu kwa sababu kwanza tuliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha ya muaminio, ni yeye anaanza kukufundisha kuachana na zile unaita haki zako. Kwa sababu najua watu wako na haki nyingi sana katika haya maisha. Nasikia mtu akisema huu ndio msimamo wangu na hapa siwezi kuondoka. Na ule msimamo hauambatani na neno. Ule msimamo hauambatani na neno. Na anasema ya kwamba ni msimamo wake. Na hizo watu wanaita haki, Roho Mtakatifu wakati anaingia katika maisha anakuonesha namna ya kusarenda, kusalimisha hizo haki, uachwe bila hizo haki. Anasema kondoo huwa anasalimisha kila kitu. Ana yale manyoya, na hata wakati manyoya yake yananyolewa na kuondolewa, ingawa hiyo ni haki yake, lakini anasalimisha hiyo haki bila kupingana. Unaona? Na anasema hiyo ni asili ya Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye anaacha mambo mengi sana. Anaacha mambo mengi sana bila kupingana. Na Mkristo ni mtu kwanza anapatia mpaka yule mtu mwingine nafasi ya kwanza. Ukiangalia kivuli katika Agano la Kale, wakati wale wachungaji wa Ibrahimu na Lutu walianza kubishana kwa sababu ya mifugo imekuwa mingi sana na mahali pa kulisha ng'ombe pameanza tuseme kumeanza kuwa na upungufu. Sasa wale wafanyakazi wa Ibrahimu na wale wa Lutu wakaanza kubishana. Ibrahimu akaja pale ili aweze kuleta suluhisho, kwa sababu hiyo ni kawaida ya Mkristo. Na wakati analeta suluhisho hatajiangalia sana kwanza. Biblia inasema ya kwamba usiangalie mambo yako tu, uangalie hata na ya yule mwingine. Unaona jambo hilo? Ni mara ngapi tunajiangalia sisi tu na hatuangalii wengine? Ni mara ngapi tunajiangalia sisi tu na hatuangalii wengine? Tunaenda sherehe ya harusi, chakula kinakuwa kingi sana, kinabaki. Sasa inasemekana acha waaminio waweze kugawa hichi chakula, kila mtu aende nacho, na hiyo ni sawa. Lakini unaona mmoja ama wawili wanabeba hicho chakula chote, wanaacha wengine bila, kwa sababu ya kutokuangalia maslahi ya mwingine. Na maandiko yanasema usiangalie tu maslahi yako, angalia hata na yule mwingine. Unaona hapa Ibrahimu wakati aliona jambo hilo, akaona hii picha si nzuri. Akaja akamwambia Lutu, sisi ni ndugu na hakuna haja ya kubishana. Sasa fanya hivi, hii nchi ni kubwa sana, ukielekea upande ule nitaenda upande ulio kinyume, ukienda upande ule nitaenda upande ule mwingine. Na alimpatia nafasi ya kwanza. Ibrahimu hakukimbia kuangalia ni wapi kuna rutuba ama ni wapi ambapo nyasi ni ya kijani sana. Alimpatia nafasi ya kwanza. Na Lutu akainua macho akaangalia lile bonde ya Yordani kule karibu na Sodoma, akaona ya kwamba kule inaonekana kuna rutuba zaidi, akaelekea kule. Ibrahimu naye akaenda upande mwingine mahali juu ya mlima, na ule ubishi ukaisha, kwa sababu alikuwa anaangalia maslahi ya yule mwingine pamoja na maslahi yake. Na ule ndio Ukristo. Ubinafsi ukiondolewa, tunaweza kuwa na jambo kama hilo. Unaweza kusalimisha, na unajua hiyo nchi yote ilikuwa ni urithi wa Ibrahimu. Lutu hakuwa na urithi pale, ule ulikuwa ni urithi wa Ibrahimu. Mungu alikuwa amempatia nchi yote ya Kanaani. Lakini unaona vile anamwambia Lutu, sisi ni ndugu, tusibishane, chagua upande mmoja, nitaenda ule mwingine. Na hayo ndiyo mambo yanatakikana katika maisha yetu. Ni vizuri huwa tunaongea juu ya siri za Mungu, the mysteries of God. Na ni vizuri na hatuwezi kosa kuongea hivyo kwa sababu Mungu ametukirimia mambo makuu sana siku ya leo. Lakini siri za Mungu sasa lazima ziwe practical ndani ya maisha yetu. Lazima zifanye kazi ndani ya maisha yetu, isiwe tu ni wimbo wa kusema vile Mungu ameshuka na amefunua neno. Lazima sasa athari ya lile neno, effect ya lile neno ambalo limefunuliwa iweze kuonekana katika maisha yetu. Ni kama vile nabii anasema, kwa mfano, tuseme ni ndugu ambaye ana hamu ya kuoa. Na unajua mambo mengine tunasoma katika ujumbe, lakini ikifika practical unaona watu wanaanguka mtihani. Badala ya mtu abariki mwingine, unaona amekuwa na kinyongo. Nabii anasema huyu ndugu amwendee huyu dada, na amwambie wazo alilo nalo. Na dada huyu amwambie huyu ndugu, pamoja na kwamba umeleta wazo lako ni sawa, lakini kuna ndugu mwingine ninapenda zaidi. Kifika ni masuala ya kuoa, kuna ndugu ninapenda zaidi. Nabii anasema huyu ndugu ambaye ameambiwa hivyo, ikiwa upendo wake ni upendo wa kiungu, ikiwa upendo wake ni sahihi, hafai kuwa na kinyongo. Anafaa mwambie dada, ni sawa kabisa, na Bwana awabariki katika jambo hilo. Anasema na asiwe na kinyongo katika moyo wake ikiwa upendo wake ni sahihi. Lakini hiyo kwa wengi wanaanguka ule mtihani, anakuwa na kinyongo. Hata akisikia huyu sasa wametangazwa pale nadhiri ya ndoa na harusi ni siku fulani, hata hudhuria kwa sababu ana kinyongo. Na hiyo inaonesha kutokuelewa, kwa sababu inaonesha yule hakuwa wako. Angekuwa wako hangeachiliwa na Mungu aende kwa mtu mwingine. Na kama angekuja kwako hakuna siku angeridhika na wewe hungeridhika. Sasa ule ni uchoyo. Ikiwa mtu tunakaa na yeye lakini najua ya kwamba nilimshawishi kinyume na mapenzi yake na hataridhika, inamaanisha ule ni uchoyo. Ule si upendo wa Mungu. Ndio sababu tunatakiwa kule ndani tuweze kugeuzwa ili tukubaliane na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu wakati yanatekelezwa yanaweza kukuumiza kule ndani, kwa sababu umekuwa umesimama katika njia tofauti. Sasa ndio unanyoshwa. Ulikuwa umeegemea hivi, sasa ndio unanyoshwa. So lazima kuwe na uchungu kidogo. Lakini mapenzi ya Mungu ndio yanastahili kila mwaminio. Kila mwaminio anastahili kutembea katika mapenzi ya Mungu, na anastahili kufurahia mapenzi ya Mungu peke yake, sio mambo mengine. Tunaongea juu ya neno, tunasema neno limefunuliwa, lakini neno hilo linatakiwa kuwa na effect sasa ndani ya kila mmoja wetu. Ni vizuri kuongea juu ya mambo makuu sana aliyofunua Mungu, na kwa sababu ni fungu letu, ni urithi wetu. Lakini sasa isiwe tu ni maneno ya kutamkwa, lazima yafanye kazi katika maisha ya kila mmoja wetu, yaweze kugeuza kila mmoja afanane na Yesu Kristo, ili tuelekee imani kamilifu. Mahali Mungu anaweza kutegemea huyu ndugu ama huyu dada, atumie hii karama, atumie hii karama, na huyu mtu hatafanya mambo hayo kwa sababu ya kujiinua ama kuumiza wengine ama kutaka kuwa na mamlaka juu ya watu wengine, lakini atafanya hivyo kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Unaona? Ukisoma Nyakati Saba za Kanisa, nabii anaongea juu ya yule kijana ambao walikuwa katika Bible school, na huyu kijana alikuwa ni mwanafunzi katika ile Bible school zamani za St. Martin, yule ambaye alikuwa ni mjumbe wa Pergamos. Na huyu kijana akasema siku moja, akasema sasa kutoka sasa hatutakuwa ngazi moja na ninyi. Anaambia wale wengine. Hapo unajua ameanguka mtihani kwa sababu kile ambacho anaonyesha ni kiburi. Na Mungu anachukia kiburi sana. Hatutakuwa ngazi moja na ninyi. Sasa mtakuwa mkija kwangu, ni mimi nitakuwa nikiwapatia maelekezo. Na jioni ya leo nitatembelewa na malaika na nitavikwa vazi. Shetani anajaribu kuonesha analeta adoption. Na hiyo jioni huyu kijana kwa kweli nuru ikaonekana imeingia na amevikwa mavazi meupe, anang'ara sana kwa njia supernatural, kwa njia ambayo inaonekana si ya kibinadamu. Na akasema kutoka sasa, si niliwaambia asubuhi, kutoka sasa mtakuwa mkija kwangu, hatuko ngazi moja na ninyi, ninawapatia maelekezo. Na yule dean, msimamizi wa wanafunzi, alikuwa ni mtu mzee, kaangalia akaona, ndio ninaona kuna jambo limefanyika ambalo si la kawaida, lakini kuna swali hapa. Ingawa sielewi mambo mengi sana, tuna mtu wa Mungu ambaye anaweza kutuambia hii ni nini. Na akaambia huyu kijana, ningetaka tuende kwa St. Martin. Kijana akasema St. Martin hana uhusiano na hili jambo. Hili limefanywa na Mungu, Martin anaingilia wapi hapa? Na unajua mtu ambaye ana jambo la bandia anajua haliwezi kusimama mtihani. Hiyo ndio sababu alikuwa anakataa kupelekwa kwa St. Martin. Ikiwa kile unaamini ni kitu sahihi, hujali kukaguliwa na watu. Wacha watu wakukague. Hata mimi huwa ninaambia watu kama mhudumu, we nikague upendavyo. Nikague upendavyo, ukitaka kuinamisha, uinue juu vile upendavyo. Kwa sababu sina kitu cha kuogopa ama cha kuficha, wewe nikague. Na wewe ukiwa mwaminio, hutajali kukaguliwa na watu ama watu watoe maoni juu yako. Acha watu waseme vile wanataka. Ikiwa unajua una jambo la sahihi, basi hauna kitu cha kuogopa. Ukiona mtu akiogopa, Ni kumaanisha lile jambo si sahihi. Sasa kijana akasema Martin hana uhusiano na hili. Martin anakujia wapi hapa? Akasema hata hivyo lazima tukupeleke kwa Martin. Hata kama unakataa tunakupeleka kwa Saint Martin atuambie hiki ni kitu gani. Wakamshika kwa nguvu pamoja na wanafunzi wengine. Na wakati alikuwa barabarani akipelekwa kwa Saint Martin, lile vazi likatoweka. Halingesimama ule mtihani kwa sababu kilikuwa ni kitu bandia. Na unaona ya kwamba alikuwa na kiburi sana. Na unajua kiburi kikiwa ndani ya maisha, hakuna mahali mtu anaweza kwenda safari na Mungu. Mungu anachukia kiburi sana. Ndio sababu tunahitaji tugeuzwe kutoka kule ndani. Na unajua Biblia inasema katika Yeremia kwamba moyo wa mwanadamu umejaa udanganyifu. Mtu anaweza kuonekana ni mzuri sana akiongea, hata ni muungwana, amejaa upendo, na hivyo sivyo alivyo katika moyo wake. Ndio sababu Yesu aliambia Mafarisayo, mnawezaje kunena maneno mazuri na mnajua ya kwamba nyinyi si watu wazuri katika mioyo yenu? Kwa sababu mioyo wanaficha, lakini huku nje wanataka kuonesha ni wangwana. Lakini Yesu anaona kupita miili yao, kupita maneno yao, anaweza kuona mioyo yao na kuona makusudio ya moyo. Lazima tufike mahali tujisalimishe kwa huyu huwa, sisi tukiwa wanakondoo, kile tunasema na haki zetu ziweze kuondolewa. Hebu tusome kwa haraka hapa ujumbe. Tusome kwa haraka kidogo ili tusichelewe. Nataka kusoma ujumbe hapa. Ujumbe huu unaitwa mara nyingine moja, just one more time. Anasema, I just learned from a Greek scholar. Nimejifunza majuzi kutoka kwa msomi wa Kiyunani, sitting here looking at me now. Na yuko hapa asubuhi ya leo ananiangalia. Come over from Greece, ametoka kule Ugiriki, a scholar in Greek. Na yeye ni msomi katika mambo ya Kigiriki ama Kiyunani. And he began to play my tape and he watched the message. Kaanza alikuwa anasikiza ukanda wangu na kuangalia ujumbe. He said, akasema hivi, huyu msomi wa Kigiriki anamwambia ndugu Branham, I know that you haven't even got an education, but Brother Branham, your words and your message run perfect with the Greek interpretation of the Bible. Kamwambia najua huna elimu ama kisomo, lakini ndugu Branham, maneno yako na ujumbe wako unaambatana kabisa na tafsiri ya Kiyunani ya Biblia. Na hiyo ni kwa sababu nabii alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Said it is exactly right. Akasema ni hivyo hasa. What you said is exactly right. Yale ulisema ni hivyo hasa. And he came to me, he was telling me. Na huyu mtu akaanza kuambia ndugu Branham, Laodicea means woman in Greek. Laodikia ni kusema mwanamke katika Kiyunani. Na nabii baada ya kusikia hayo maneno anasema, this is a woman's world. Huu ni ulimwengu wa wanawake. It is a woman's church, ni kanisa la mwanamke. It is a woman's age, na ni kizazi cha mwanamke. Yaani wanawake ndio wanakuja juu katika hiki kizazi. Well, alafu anasema hivi, well, men won't do it. Unajua, nimewahi kusikia wanawake wengine ambao wanahubiri, wanasema tunahubiri kwa sababu jukumu hili ni la wanaume, lakini waliachilia. Sasa sisi tukachukua lile pengo. Wakafanya kama Uza ambaye aliona sanduku la agano sasa linataka kuinama, wacha niende nishikilie, Mungu asifanywe aibu. Na yeye hakuwa Mlawi, akauawa na Mungu mahali pale. Na ile revival Daudi walikuwa nayo ikaisha kwa sababu mtu amevunja neno, imebidi Mungu amhukumu. Sasa wanawake wengine wanasema wanaume wameondokea hili jukumu, ndio sababu tumechukua lile pengo. Usiwahi kusaidia Mungu kazi kwa sababu unaona idara fulani imepungukiwa. Wacha ikae hivyo, Mungu atajua vile atafanya, kazi ni yake. Usiwahi kujaribu kitu ambacho Mungu hajakwambia. Ati unaona ile idara iko na upungufu, acha niingie pale, ingawa sijahitimu kimaandiko, acha niingie pale, achana nayo kabisa. Mungu huwezi kumfanyia kazi, siwezi kumfanyia kazi, ni yeye anajifanyia kazi yake. Na ni yeye anajua ni nani anaweza kuingia katika lile pengo pale. Unaona? Anasema, a woman said, kuna mwanamke aliniambia, I have a right to do what I want to do. Na unajua Laodikia inamaanisha tena haki za watu. Anasema majuzi mwanamke mwingine ameniambia ana haki ya kutenda kile ambacho atatenda. Ndio sababu unaona kama hapa Kenya wanaenda wamevalia mavazi ya aibu sana na wanasema nguo yake ni chaguo lake. My dress my choice. Unaona? Ni haki za watu katika Laodikia. Mtu anasema ni haki yake kama ni mwanaume awe mwanaume mwingine, mwanamke awe mwanamke, anasema ni haki yake, na hakuna haki kama hiyo katika maandiko. Ni mambo ambayo yametoka kuzimu, yameletwa na Ibilisi, ni yameingizwa katika binadamu. Na hata sisi ambao tunasikiza, na ujihadhari sana na internet ndugu, na tuweze kuwa watu soba wakati unatumia internet, kwa sababu watu wengi sana watazama kwa sababu ya internet. Hebu nitaeleza baadaye, acha nimalize kusoma. I have a right to do what I want to do. Nina haki ya kufanya vile nitafanya. That's my American privilege. Hiyo ni haki yangu kama mtu wa Marekani. Nabii anasema it is your American privilege, it is not your God-given privilege though. Hiyo ni haki yako ya mtu wa Marekani, lakini siyo haki ambayo Mungu amekupatia. Hakuna haki kama hiyo. Anasema a goat will always kick up a fuss. Anasema siku zote mbuzi ataleta shida, but a sheep stands still and forfeits its right. Lakini kondoo anatulia na anaachilia haki zake. Ananyolewa yale manyoya pasina kuleta shida yoyote, upinzani. If you are a real child of God, ikiwa wewe ni mtoto kabisa wa Mungu, you forfeit your American rights to the Holy Spirit. Utaachana na hizo haki zako za mtu wa Marekani kwa Roho Mtakatifu, ujisalimishe kwaye, and let him mold you and make you like you should be. Na uache Mungu akutengeneze na akunyoshe vile unafaa kuwa. Sasa tunaishi wakati wa haki za watu. Haki za watu. Ndio sababu ninasema tuwe watu ambao ni makini sana, kwa sababu yale mambo mengi sana watu wanaangalia katika internet, mwishowe yatawapeleka jehanamu, yatawaangamiza. Kwa sababu ni nani anamiliki tuseme mashirika ya habari, mitandao ya kijamii? Ni Ibilisi anamiliki. Ukisoma Waefeso 2 inasema hivi, yeye ni mfalme wa nguvu za angani, airwaves, etherwaves. Na kompyuta na TV na simu zinatumia hizo waves, na yeye ndiye mfalme. Na yeye ndiye mpaka wakati habari zinaletwa, shetani analeta zile habari kama zimeinama kwa njia moja, ili sasa watu waanze kufikiria kwa njia fulani. Inaitwa programming. Unaona, mtu anawekwa program na shetani ili aanze kuishi hivyo na kufikiria hivyo. Ndio sababu wakati juzi kulichaguliwa rais mwingine hapa Kenya, unaona pale mtangazaji wa CNN, haya mashirika ya shetani, anakuja kumuuliza rais ambaye anaondoka sasa, ambaye alikutangulia, alipinga mambo ya ulawiti, homosexuality, na wewe unaonaje? Kwa sababu mashirika hayo yanatumiwa na shetani kuleta mambo ya ulawiti katika ulimwengu. Na hata baadhi ya hizi nyimbo tunasikiza katika mtandao, kama hizi za Hillsong na Bethel. He that the Son of God says free is free indeed. Nyimbo kama hizo lazima tuende zaidi ya hicho wanasema. Hizo nyimbo za hawa watu wanaitwa Hillsong. Lazima tuende zaidi, kwa sababu wakati anasema he that the Son sets free is free indeed, hilo ni kanisa limeoza. Wanamaanisha wewe uko huru, umewekwa huru. Hata kama unataka kuwa shoga uwe shoga, mwana amekuweka huru. Hivyo ndivyo wanamaanisha, lakini wewe unasikia tu maneno ya Kikristo. Ndio sababu Yesu alisema ujihadhari sana kile ambacho unasikia, kwa sababu unaweza kuweka upotovu katika maisha yako. Kusema mtu anataja maneno ya Yesu Kristo ama anataja Biblia, sio kusema ni Mungu yuko ndani yake, kwa sababu hata shetani alikuwa ananukulu maandiko kwa Yesu Kristo. Hata music ile tunasikiza, kama hii inaitwa contemporary Christian music, muziki wa Kristo wa kisasa. Hata kama wanataja jina la Yesu Kristo, lakini beat yenyewe pale ni heavy metal, ni ile chuma nzito, basi ule muziki ni wa shetani. Ni vile tu wanaweka whitewash ya Yesu Kristo, lakini muziki wenyewe ni wa shetani, because the beat is satanic. Na ni vizuri kuangalia mambo haya.
Kwa sababu yule ambaye atachafuka mwishowe ni wewe, ikiwa yale ndiyo mambo ambayo unakula kila wakati. Biblia inaonyesha kwamba kile kitu ambacho unatazama kila wakati unageuzwa ufanane nacho. Ikiwa wewe unamwangalia Kristo kupitia neno, utafanana na Bwana Yesu Kristo. Sasa lazima kila mmoja aweze kuja chini ya mamlaka ya neno ya Roho Mtakatifu. Wewe ni mwanakondoo, Roho Mtakatifu ni huwa, na ni lazima ujue ya kwamba na ujifunze kusalimisha haki zako zote kwake. Usiwe unadai haki zozote. Ile haki ambayo Mkristo anafaa kuwa nayo ni Kristo aweze kuwa na mamlaka juu yako. Hiyo ndiyo haki yako na haki yangu. Sio hizi zingine watu wanasema kanuni yangu, polisi yangu na mambo kama hayo. Hizo haki lazima ziondolewe kama tunataka kuona imani kamilifu ikifanya kazi katika maisha yetu. Kwa sababu hilo jambo likiwa ndani ya maisha, Mungu ni Mungu wa wivu. Na kuna mambo Mungu hataachilia afanye kazi katika maisha yetu ili mradi ile asili haijaondolewa. Na unajua kuna mambo yanafanyika yanaanza kutoa tabia za watu. Tunaona kumbe ni nafasi ilikuwa imekosekana ya huyu mtu aweze kutoa rangi zake. Labda ni ndugu alikuwa maskini, sasa amepata pesa, anapatwa na kiburi. Inamaanisha kiburi kilikuwa pale, lakini hakikuwa na maji ya kumwagilia ili kiweze kutokea. Kwa sababu mtu ambaye amekombolewa, ndugu, hata ukipata utajiri hautabadilika. Utakuwa ndugu yule yule, dada yule yule ambaye anamweka Mungu kwanza na ni mtu mnyenyekevu. Unaona jambo hilo? Hutabadilika kwa sababu social status, ama tuseme umepata fedha. Huwezi kubadilika kwa sababu ya mambo hayo. Watu unaona katika mtandao, watu wanafanya flossing, ni kuanza kuonesha yale walio nayo. Kipata kitu cha kilimwengu kidogo, amenunua motokaa, anaweka pale kwa status. Hiyo ni nini? Nia ni nini? Ukiangalia nia ya jambo hilo, ni kile kinaitwa kiburi cha maisha. Angetaka watu waone ya kwamba ameanza kwenda juu, ameanza kupata mafanikio. Ni wangapi huwa wanaweka kwa mtandao, wiki jana nimejazwa kwa Roho Mtakatifu? Wewe umewahi kuona mtu anaweka hivyo kwa mtandao, wiki jana nimejazwa na Roho Mtakatifu? Wangapi? Wiki jana Mungu amenisaidia, kuna tabia ambayo ilikuwa imenilemea na ameniondolea. Huwezi kuona hayo yakiwekwa. Nilienda Mauritius, niko hapa kwa uwanja wa ndege. Unaona? Nilienda mahali pengine, nimenunua hii, niko na mashine ya kuosha nguo mpya nyumbani. Sasa mambo hayo ndio watu wanaweka pale kuonesha kwamba kuna udhaifu na kuna kiburi cha maisha kule ndani, na haya mambo ya ziwa yawekwe chini ya miguu. That's true. There is too much vanity. Ubatili miongoni mwa waaminio. Ubatili ni mwingi sana. Na hayo ndiyo mambo Mungu anataka afanyiwe kazi. Na hutakiwi yani uridhike wakati ambapo asili kama hiyo iko ndani yako, wewe uridhike uone kila kitu ni sawa. Unatakiwa umulilie Mungu sana. Upeleke haya mambo katika madhabahu, kwa sababu mambo hayo mradi yako pale huwezi kusonga kiroho. Lazima yale mambo yaondolewe. Na hapo ndipo nabii anasema wakati hiyo sehemu itaondoka, mambo ya kimwili ambayo yanaongoza mtu yataondoka. Nabii anasema ule mwanya, Roho Mtakatifu atachukua ule mwanya na aanze kunena maneno yake akiwa ndani yako, na yale atanena yataanza kuumbika. Hebu tusome nukuru hiyo ili tuweze kumaliza. Tusome hiyo nukuru hapa tuweze kumaliza. Ujumbe huu unaitwa The Word Became Flesh, neno likafanyika mwili. Anasema, what kind of people would it be this morning if this Branham Tabernacle this morning was so filled with the presence of God? Why, when you wouldn't even use your own mind, didn't even use your own thoughts, and didn't even have to no ultimate of your own, but just to be led by the Spirit. Anasema asubuhi ya leo kama maskani ya Branham wangekuwa ni watu aina gani, kama wangejazwa sana na uwepo wa Mungu, mahali utumii nia yako na akili zako, lakini unaongozwa tu na Roho Mtakatifu, kanisa lingekuwa kanisa la aina gani? Na sasa tuache kuangalia historia kusema maskani ya Branham, tuseme maskani haya siku ya leo. Sio historia tunaangalia. Na anasema, and they that are sons of God are led by the Spirit of God. Na wale ambao ni wa ni wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Sikia hapa sasa. Hii human element ndio inasumbua watu. Usilaumu ndugu mwingine ama dada mwingine, ulaumu hii element ikiwa ndani yako, ikiwa ndani yangu. Ni unafiki wa hali ya juu sana kila wakati mwaminio kusema ya kwamba shida yangu ni huyu ndugu na huyu ndugu. Ni unafiki wa hali ya juu sana. Shida ya kila mtu iko ndani yake, na hiyo ndiyo tunafaa kupeleka kwenye madhabahu ili iweze kuondolewa, kwa sababu wakati mwingi tunasema ndugu huyu ndiye shida yangu ama huyu dada, na sisi kile tulicho nacho ni kinyongo. Si kwamba yule ndugu ana shida, ni sisi tulio na kinyongo, na hicho kinyongo complex Mungu anafaa aiondoe ndani ya maisha yetu. Then when the human element goes out, wakati ile sehemu ya kibinadamu ama ya mwili inaondoka, and the Spirit of God fills that vacancy, na hapo ambapo hilo jambo lilikuwa Roho Mtakatifu anajaza, where you empty yourself, mahali ambapo unaondolewa mambo yote, then will be the church in the power of the resurrection of the Lord Jesus. Hapo ndipo kanisa linaonekana na nguvu ya ufufuo ya Bwana Yesu. We walk in his steps, watatembea katika hatua zake, in his power, in his thoughts, na nguvu yake na mawazo yake, in his being, na utu wake. Then your thoughts will become words. Mawazo yako, kwa sababu si mawazo ya mwanadamu, ni ya Kristo, yatakuwa maneno, and your words will become material. Na maneno yako yatakuwa kitu ambacho kimeumbika. Lakini kama ni wazo la kimwili, linawezaje kuwa material? Haiwezekani. Wakati nabii alinena wale kindi, wale msongareli, anasema si mawazo yake, ni Kristo alikuwa ameshusha mawazo yake yakaingia ndani yake, na alipoyanena yakaleta wale wanyama. Kama sasa ni mawazo, na unajua mawazo kule mbinguni yananena kuliko maneno. Vile unafikiria yananena, mawazo yako yananena sana, sauti yake iko juu kuliko sauti ya maneno yako. Mawazo ndiyo ya muhimu sana. That's the church in its power. Hilo ni kanisa katika nguvu zake. Anasema, I believe it is on its road when the church will be so wrapped in Christ. Naamini kanisa hilo liko njiani wakati litakuwa limefungamana sana na Kristo, the Holy Spirit, mankind so away from themselves, binadamu akiwa mbali sana na asili yake, that they don't see themselves but to serve God. Hawajioni ila tu wanataka kutumikia Mungu. And their thoughts move on, mawazo yao yanaendelea. They refuse the things of the world, wanakataa mambo ya ulimwengu. They just move in the Spirit, live in the Spirit, move in the Spirit, walk in the Spirit, so fulfill the law of Christ. Wanatembea katika Roho, wanaishi katika Roho, wanaenenda katika Roho na kutimiza sheria ya Kristo. Then the love of Christ in the human heart, moving in the Holy Ghost. Upendo wa Mungu wa Yesu Kristo katika moyo wa mwanadamu, wakitembea katika Roho Mtakatifu. That great wonderful church will go forth with power and deity. Hilo kanisa litaenda mbele na nguvu na uungu, because deity will be revealed in human beings by the Holy Spirit, bringing to pass the thought of their mind. Uungu utafunuliwa ndani yao ya wanadamu na Roho Mtakatifu, na uungu huo utafanya mawazo yao yaweze kutimia. Yale wanawaza yanatimia kwa sababu ni Mungu anafanya hivyo. Deity will be revealed in their lives. Sasa kuelekea imani kamilifu ni hiyo human element, hiyo sehemu ya kibinadamu iweze kuondolewa. Na ikiondolewa, Roho Mtakatifu achukue nafasi mahali hiyo element, hilo jambo la kibinadamu lilikuwa. Kutoka hapo mawazo yako hayatakuwa mawazo yako, ni mawazo ya Yesu Kristo. Ukinena jambo linafanyika. Mawazo hapo yako yatakuwa neno, unayanena yanakuwa neno, na hilo neno likinenwa linaumba hiki na kile, linatengeneza hali hii na ile. Kile ambacho utasema ni hicho ambacho kitatimia, kwa sababu sio nia ya binadamu inafanya kazi, ni nia ya Bwana Yesu Kristo, vile tumetangulia kusoma katika Wafilipi pale mwanzo. Ni nia ya Kristo ikiwa ndani ya kila mmoja wetu, ndiyo njia ya kuelekea katika imani kamilifu. Wacheni tuombe. Naona wakati wetu umeisha. Tunaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukurani Bwana. Asante sana kwa sababu ya neno lako ambalo linatuongoza, na neno lako ni taa ya miguu yetu. Tusaidie Bwana tuweze kujisalimisha kama mwanakondoo kwa yule njiwa, na haki zote uweze kuondoa Bwana.
Tusiwe na haki ambazo tunaweza kudai kama watu wa Laodikia. Ile haki ambayo Bwana tungetaka ni Kristo aweze kupata hatamu, aweze kupata mamlaka katika maisha yetu. Ninaomba Bwana utusaidie kujilaza mbele zako kwenye madhabahu, ili chochote ambacho ni kinyume na asili ya Roho Mtakatifu kiweze kuondolewa, na Roho Mtakatifu na asili yake aweze kuingia ndani yetu na kuleta nia ya Yesu Kristo, ili kwamba wakati tunasema jambo ni mawazo ya Kristo yanatamka, ni mawazo ya Kristo yananena, na haya mambo tunasema tunajua ya kwamba yatatimia. Msaidie kila mmoja wetu, tusamehe dhambi zetu, samehe mienendo yetu Bwana. Kama kuna mahali tumeenda kando ya barabara hii tunafaa kupitia ya haki, basi Bwana uturejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Mahitaji yetu nayajua, mkirimie kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Asante Baba, wale wagonjwa ninaomba uweze kuwaponya. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liinuliwe. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.